Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa jina naitwa Engineer John Magori, mhandisi wa jiji.
Umesikia? Huyu si ndio naye kusimamia? Wewe umesema tatu, yeye amesema na mimi ndio hicho ninachostiki nacho.
Mkandarasi hatumuhitaji. Kwanza Mheshimiwa DC hata umpigie simu hapokei, umtumie message hapokei, ajibu, alafu hajali huyu ni kiongozi, huyu ni mwenyekiti, huyu ni mtendaji wala mwenyekiti wa soko. Yaani yeye yuko tu na mambo yake. Unakuta kifusi kimekaa pale cha takataka wiki mbili hakijatolewa. Na ni hatari, kiko kifusi kimekaa karibu na choo. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi wa taka tubadilishiwe.
Hatuwezi kuwa na mzabuni asiyetekeleza wajibu wake. Tunataka kila mtu anayepewa kazi kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam anatimiza wajibu wake. Mimi ni waahidi, nimelichukua hilo, tutamuondosha. Hatuwezi kuwa na mtu tumempa mkataba, anakusanya hela, analipwa, lakini hatekelezi wajibu wake. Ule ni wizi. Kwa hiyo mimi nimelichukua, kaimu mkurugenzi yuko hapa, tutahakikisha hilo tunalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Tunataka mazingira yetu yawe masafi. Ndugu zangu, tumeshapata taarifa za uwepo wa kipindupindu kwenye baadhi ya mikoa ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kama wilaya na hata mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, tangu amezindua kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumekuwa tukifanya usafi wa pamoja kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na hili nataka niwaombe na nyinyi, hata kwenye soko hili mnavyoboreshewa soko hili, tuhakikishe tunafanya usafi baada ya kufanya mauzo au kabla ya kuanza mauzo. Mazingira yetu yawe ni masafi na salama. Tunauza bidhaa ambazo zinaenda kutumiwa na wananchi, lakini na nyinyi wenyewe ni watumiaji wa bidhaa hizo hizo. Tunataka bidhaa zinazouzwa hapa ziwe safi, salama, ziwe na ubora ambao ni wa kimataifa. Ikiwezekana nyanya inayouzwa hapa kwenye soko la Kigogo Fresh iende kuuzwa hata kwenye supermarket, iweze kusafirishwa hata kwenda Dubai. Kwa hiyo usafi ni jambo la msingi. Hilo sisi viongozi wenu hatucheki nalo. Mtu yeyote anayetaka kutuchezea kwenye swala la usafi tutashughulika naye. Maana yake kama hazoi taka anatukwamisha nyuma. Kama wananchi wanasafisha alafu yeye hasafishi, anataka tupate kipindupindu. Tukipata kipindupindu, gharama ya matibabu ni kubwa na serikali hutumia fedha nyingi. Lakini wakati huo mwananchi anapokuwa anaumwa anakuwa hazarishi. Kwa mimi niwaahidi hilo tunalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Huyu jamaa amesema maelezo yake, na mimi baada ya hizo tarehe, na mheshimiwa diwani yuko hapa na kila siku ananiambia nitataka kujua utekelezaji, kwa sababu wananchi hawa wanataka wafanye biashara kwenye eneo ambalo ni zuri, lakini eneo ambalo ni safi salama. Kama mvua zitaanza kunyesha wafanye biashara muda wote, na hicho ndicho rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anataka. Lakini kuna wamachinga wanazagazaga humo, tunataka na wenyewe wawe hapa. Soko hili tunataka lichukue watu wote. Nia ya serikali ni kuona soko hili linakamilika haraka iwezekanavyo. Labda engineer, hebu tupe hints.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza ni kushukuru tu kwa kufika kwenye mradi wetu ambao tunautekeleza kwa fedha za ruzuku.
Sijui, hebu sogeza hili mdogo.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kuahidi kwamba mradi huu tangu ulipoanza kutekelezwa mpaka muda huu haujawa na changamoto kubwa ya kukwamisha utekelezaji. Tunashirikiana vema na viongozi wa kata, akiwepo Mheshimiwa diwani, wenye viti pamoja na kamati ya ujenzi. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikwambie, nitoe ufafanuzi tu kidogo kwamba utekelezaji wa mradi huu ulionekana kidogo kukwama kwa sababu ya mifumo ilipokuwa imefungwa, lakini vinginevyo ungekuwa umeshakamilika. Na kwa wiki mbili ukija hapo utakuta mradi umeshakamilika. Na Tumetenga fedha tena, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mapato ya ndani kwa ajili ya kuondoa maji ambayo yanajaa humu ndani pamoja na ruzuku tuliopewa. Kwa soko hili kama unavyoliona, na wananchi wanahitaji sana eneo hili liwe zuri na liwe salama kwa ajili ya biashara zao. Na Mheshimiwa Diwani huwa anafuatilia mara kwa mara ili kusudi soko hili liwe ni soko zuri, na kama ambavyo unaona wananchi wanafanya biashara kwa ari. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuahidi kwamba utekelezaji unaouona hapa ndani ya wiki mbili utakuwa umekamilika. Asante. Kwa jina naitwa Engineer John Magori, mhandisi wa jiji.
Umesikia? Huyu si ndio naye kusimamia? Wewe umesema tatu, yeye amesema na mimi ndio hicho ninachostiki nacho. Mheshimiwa, karibu. Hawa ni wananchi wako, na wewe umekuwa ukisumbua sana juu ya soko hili na miradi mingine mingi ambayo
Safi. Wafanyabiashara safi. Asante, naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza nikushukuru. Nimshukuru Mungu leo kuja kuona mradi wa soko letu unavyoendelea, lakini nitasema changamoto ambazo zinaigusa soko letu kiujumla. Kwanza fundi nimpongeze, anafanya kazi vile ambavyo tunataka, lakini nimpongeze injinia Mgavi na hasa hasa kamati ya soko ambao wanasimamia mradi huu kwa muda wote, usiku mchana, kuhakikisha kazi inaendelea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili soko lina changamoto sana. Mradi huu ulibaki kidogo usifanyike kwa sababu ya changamoto ya maji, hasa kipindi cha mvua. Mifereji ni midogo, inafurika maji, wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara kwa ajili ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati tumekuja na mkurugenzi alituahidi tuanze mradi wa soko, tukimaliza soko tunakuja machinjio na sehemu ya mama ntilie. Huku tukifatiwa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huku tukifatiwa mkurugenzi siku hiyo aliyokuja alituahidi kutupa milioni 100 kwa ajili ya kuanza mradi wa mtaro mkubwa ambao utapeleka maji nje ili kuondoa kero ya humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nakuomba unisaidie tushirikiane kuongea na mkurugenzi, hiyo pesa itoke, mradi wa mtaro uanze, maana ndio kilio kikubwa sana kwa wafanyabiashara ndani ya soko. Lakini mheshimiwa, kuna shida ya madimbwi kama ulivyoingia pale getini. Mvua zikinyesha mabasi hayaingii ndani, na sasa hivi tumeanza kukusanya ushuru, hivyo mvua zikianza mkurugenzi ategemee kukosa ushuru, kwa sababu magari yanaishia barabarani au yanaishia kule njia panda ya Pinda, huku ndani hayafiki, na abiria wanapata shida sana wakati wa mvua jinsi ya kuja kupanda magari. Mheshimiwa DC, pia tulikuwa tumeomba serikali mabasi yote yanavyoingia hapa kuingia na kutoka inakuwa kero. Tuliomba ile barabara inayoingia kwa Pinda izunguke, mabasi yaingilie pale yazunguke yaje kutokea huku ambako pia itakuwa rahisi kwa jinsi ya kukusanya mapato na kuondoa sintofahamu. Lakini Mheshimiwa DC, ni kushukuru sana kwa jinsi ulivyotusaidia kwenye stendi yetu ya shamba ambayo walikuwa wanahamishwa kuondoka hapa kwenda Kisarawe. Nashukuru juhudi zako, na sasa hivi wamekubaliwa kukata leseni lakini ya miezi mitatu. Hilo wameniomba. Wafanyabiashara hao mabasi wamekopa, wanatakiwa kupeleka marejesho. Leseni ikiisha wanachukua muda mrefu kupata leseni mpya hiyo ya miezi mitatu. Walikuwa wanaomba uwaambie LATRA mkurugenzi awape leseni ya mwaka mmoja kama leseni. Mheshimiwa DC, tuna changamoto ya takataka. Yule mkandarasi hatumuhitaji. Kwanza Mheshimiwa DC, hata umpigie simu hapokei, umtumie message hapokei, ajibu, alafu hajali huyu ni kiongozi, huyu ni mwenyekiti, huyu ni mtendaji wala mwenyekiti wa soko. Yaani yeye yuko tu na mambo yake. Unakuta kifusi kimekaa pale cha takataka wiki mbili hakijatolewa. Na ni hatari, kiko kifusi kimekaa karibu na choo. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi wa taka tubadilishiwe. Tulishamwambia mkurugenzi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.